Kuna hizi hapa tetesi ambazo zinaendelea katika mitandao ya kijamii kila sehemu ukipita Twitter, Instagram na sehemu nyingine tofauti kuhusiana na Haji Sunday Manara pamoja na mke wake, mke mdogo, wameachana. Unafahamu ya kwamba walikuwa wanapeana sana mashavu kupitia mitandao ya kijamii ya Instagram, kila kukicha Manara ataposti yupo na wake zake. Sasa hivi juzi walikuwa Dubai kule, na kule Dubai kuna story nyingi sana ambazo zimetokea. Nataka nikupitishie taarifa moja kuhusiana na huyu ni mdau katika mtandao wa kijamii wa Instagram, ameandika kitu kikubwa sana na kirefu, lakini bado hakijajulikana kama kina ukweli au hakina ukweli. Lakini mimi nataka nikusomee nikuambie ni kitu gani ambacho kilitokea huko Dubai mpaka leo hii unaona kupitia mitandao ya kijamii kuna ugomvi sana kuhusiana na Haji Sunday Manara pamoja na mke wake. Unafahamu kwamba mke wake RUSHAYNAH katika ukurasa wake wa Instagram kwenye bio pale aliandika pale, alimwandika jina la Haji Manara, lakini amefuta jina hilo, na katika ukurasa wa Instagram Haji Manara amemu-unfollow, yani sio rafiki yake tena mke wake, lakini pia mke wake Manara amemu-unfollow Haji Manara mwenyewe. Sasa hayo ndo anazidi kuwa mengi na majibu watu wanazidi kupata ya kwamba Haji Sunday Manara pamoja na mke wake wameachana. Huyu mdau kupitia Instagram yeye ameenda kuandika mambo mengi sana akionyesha kwamba kuna asilimia nyingi sana kati ya Haji Manara na mke wake huyu RUSHAYNAH wameachana. Aliandika na kusema kwamba unaambiwa Manara na RUSHAYNAH, mke mdogo kwenye mabano, walikosana walipokuwa Dubai. Manara aliomba manukato ya mkewe maana yeye amesahau Tanzania. Mke akagoma, akasema hawezi kushare manukato na Manara. Baada ya hapo hawakuwa na maelewano mazuri, ila baadaye wakaenda klabu wakala bata, kisha wakarudi hotelini. Wakati wamefika hotelini, mke wa Manara akaamua asilale na Manara, akaenda kulala chumba cha watoto. Watoto wakamtext Manara kumjulisha kwamba mama yao wa kambo yupo chumbani kwao. Manara akasema haina tatizo. Kumbe watoto baada ya kulala, mke wa Manara alitoroka chumbani na akatorokea kusikojulikana. Wakati Manara anaamka akaenda chumba cha watoto ili ambembeleze mkewe, hatimaye hakumkuta kabisa. Akashtuka mno, ikabidi aende reception kutoa taarifa. Kisha wakaingia kwenye CCTV cameras wakaona namna ambavyo alitoroka na akapanda taxi. Baada ya uongozi wa hoteli kufuatilia kwa ukaribu, wakamtafuta dereva wa taxi aliyembeba RUSHAYNAH, kisha akafunguka kwamba amempeleka kwenye hoteli yenye hadhi ya nyota 5. Maswali ya kujiuliza ni je, mke wa Manara alienda wapi? Kwa nani? Kwa ajili ya nini? Kwa nini atoroke tena akiwa nchi ya watu? Alijuaje hoteli za huko wakati ndio mara ya kwanza kufika Dubai? Je, ana danga lake huko Dubai ambaye walikuwa wanawasiliana tangu yupo Bongo? Haya ni maswali ambayo ya kujiuliza. Huyu ni mdau kupitia Instagram ameandika mambo yote haya, yanajiita Nova TZ. Sasa mambo mengi sana ambayo yanaendelea kupitia mtandao wa kijamii kwamba Haji Manara na mke wake RUSHAYNAH wameachana. Wewe mtazamo wako ni upi kwenye hili? Kwa sababu kama Manara amemunfollow mke wake na mke wake ambaye ni RUSHAYNAH amemunfollow Manara, maana yake kuna kitu ambacho hakipo sawa. Lakini masaa machache yaliyopita mke mkubwa amemposti Manara alafu akaandika gentleman, akiwa na maana kwamba Manara ndio gentleman, ameposti picha ya Manara. Maswali ni mengi na anaendelea ukubwa unaendelea kuvuma kupitia mitandao ya kijamii. Wewe niandikie kwenye comment hapo chini uniambie maoni yako ni ipi kwenye swala hili, lakini kama ni kweli hichi ambacho amekiandika mdau kupitia Instagram kina ukweli ndani yake, una ushauri gani kwa Manara? Una ushauri gani kwa RUSHAYNAH? Ndoa yao haijafikisha hata mwaka, mambo yanaanza kuwa mengi. Mimi naitwa Dylan, subscribe ili kuendelea kupata taarifa zetu. Nitakufikishia taarifa zaidi ili kukufahamisha ni nini ambacho kinaendelea na uamuzi gani utafanyika baina ya pande hizo mbili, kama kuna ukweli katika hichi ambacho amekiandika mdau kupitia Instagram. Subscribe, na hivyo ndivyo ambavyo na sign out.
About Bongo TV.